Ya, karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo kwenye kujuzana na kuangaza yale mengi ya kimichezo ambaye anafanya vizuri kweli kweli. Kuna medani za kimichezo ambapo tunaketi pamoja, lakini pia tunatazama kiundani zaidi habari za kimichezo kama ilivyo ada. Kubwa zaidi, endelea kusubscribe kwenye channel yetu hii ya Sports HQ moja kwa moja kwa ajili ya kujuzana yale mengi ya kimichezo moja kwa moja. Kubwa zaidi ambayo tunaenda kuitazama ni kuhusiana ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo tunajua kwamba mrithi wa Gadiel Michael Kamagi, Simba haipa thank you klabu yake moja kwa moja ni nani? Ni kwamba beki wa kushoto Yahya Mbegu kupitia ukurasa wake wa Instagram amechapisha ujumbe wa kushukuru Ihefu akimaanisha thank you Mbogo Maji. Mbegu anahusishwa sana na kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuchukua nafasi ya Gadiel Michael Kamagi ambaye mkataba wake ndani ya klabu ya Simba umemalizika na ameruhusiwa kuondoka ndani ya klabu hiyo. Mbegu amekuwa ni mmoja kwenye kiwango kizuri tangu alipokuwa Polisi Tanzania, Geita Gold, lakini pia kikosi cha FFC, ambapo najua kwamba pia kikosi cha Singida Fountain Gate FC pia kipo kwenye mbio za kuwania saini ya mchezaji huyo aliyewahi kupitia timu ya vijana ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba walitangaza kuachana na Gadiel Michael Kamagi mapema wiki iliyopita, ambapo toka wameteua klabuni hapo hakuwahi kuwa kwenye kikosi cha kwanza kwa 100% tangu asajiliwe akitokea ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Gadiel alitua ndani ya klabu ya Simba Sports Club akitokea Young Africans, ambapo huko alikuwa ni mchezaji wa kudumu kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja. Kabla ya kukipiga ndani ya Young Africans, Gadiel pia aliwahi kukipiga ndani ya klabu ya Azam Football Club ambapo walifanikiwa pia kubeba ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Hivi sasa Simba ipo kwenye kipindi cha kusafisha kikosi chake ambacho kwa takriban miezi miwili kile mtawaliwa wameshindwa kuwika, ambapo huku akiwaacha watani zao Young Africans wakitawala soka la ligi kuu soka Tanzania Bara kwa takriban misimu miwili kwa kuchukua michuano yote ikiwemo ligi kuu soka Tanzania Bara, lakini pia michuano ya FA moja kwa moja. Katika miaka minne iliyokuwepo ndani ya klabu ya Simba, Gadiel amefanikiwa kubeba ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara mara 4, lakini pia ubingwa wa FA Cup akichukua mara 2 pamoja na kushiriki kwenye hatua ya robo fainali ya michuano ya CAF kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara 3, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika mara 1. Lakini pia taarifa kutoka kwa mtu wa karibu kwa mchezaji huyo zinadai kwamba huenda akajiunga pia na aidha Namungo Football Club, Mtibwa Sugar ama Singida Fountain Gate ambao wana mpango pia kuimarisha au kujiimarisha zaidi kwa ajili ya msimu unaokuja, msimu wa 2023 2024, ambapo vikosi kadha wa kadha vinajitahidi pia kuhakikisha kwamba anaendelea kuboresha vikosi vyao moja kwa moja, ambapo kwenye klabu ya Simba wanahakikisha kwamba msimu unaokuja wanakuja wakiwa bora zaidi mara baada ya kushindwa kufanya vizuri kwa misimu miwili ambapo wameshindwa kutoa taji lolote kunako ardhi ya Tanzania moja kwa moja. Lakini pia kuna wachezaji wengine kadha kadha ambao wanahusishwa pia kusajiliwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama ilivyo kawaida, ambapo pia Willy Andrew Nana kutoka ndani ya klabu ya Rayon Sports ni moja kati ya nyota pia ambaye amekwisha malizana na Wekundu wa Msimbazi Simba, na kilichosalia kwa sasa hivi ni suala moja tu kuhusiana na kumalizana moja kwa moja, lakini pia alikwisha tua Dar es Salaam kwa ajili ya kumalizana na mabosi hao, lakini pia kinachosalia kwa sasa hivi ni kutambulisho tu moja kwa moja kwamba atakuwa ni mchezaji rasmi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu unaokuja, msimu wa 2023 2024, ambapo Simba pia inahakikisha kwamba inaendelea kuboresha kikosi chake kwa ajili ya msimu ambapo itakuwa ina mitihani kadha wa kadha ikiwemo kwenda kutetea au kujitetea kunako michuano mikubwa barani Afrika ikiwemo michuano mipya ambayo ni CAF Super League, ambapo tutataraji pia kuishuhudia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ikienda pia kuipeperusha bendera ya Tanzania kunako michuano hiyo moja kwa moja. Hii ni Sports HQ moja kwa moja, sehemu ambapo kuna mkusanyiko wa habari za kimichezo ambazo zinafanya vizuri kweli kweli kunako medani za kimichezo kubwa zaidi. Endelea kusubscribe, lakini pia turn on notifications kwa ajili ya kuzidaka habari za kimichezo ambazo pia tunazidi kuzisogeza kwako popote pale ulipo mwanamichezo. So ambaye pia ukituambia kwamba unatupatia ukiwa pande gani.
Aidha ndani ya nchi yetu ya Tanzania ama nje ya mipaka ya ardhi ya Tanzania. Sio mbaya pia ukituambia kwamba unatupata ukiwa wapi, lakini pia unaitazama nafasi ya Yahya Mbegu ndani ya klabu ya Simba, ama anakuja pia kupoteza time ama wachezaji wengine pia ambao wamekwisha kuja kufanya vizuri kwenye klabu ya Simba, lakini pia wakashindwa kuwa na nyakati nzuri moja kwa moja. Hii ni Sports HQ moja kwa moja, nikusiendelea kusubscribe, lakini pia turn on notifications kwa ajili ya kuzidaka habari za kimichezo.